Muumini akipata jambo la kufurahisha, kapata mtoto, kapata cheo, kapata mali, kenda kuhiji, kafanya jambo, kenda darasani, alhamdulillah, nimekwenda darasani leo, kheri hiyo eh? Haiwezekani uende darasani alafu urudi hivyo hivyo, haiwezekani. Kwa hivyo kenda darasani, shakara, anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, fakana khairan lahu, kule kushukuru kwake kwa hiyo neema aliyoipata inakuwa kheri kwake. Lakini wa in asabatuhu dharrau, muumini akifikwa na mitihani, kafiwa, kaambiwa utupishe katika kiti chetu, tunakuona wewe si mtendaji mzuri wa kazi, asianze kupiga kelele. Muumini anakuwa na sifa gani? Muumini sabara, eh? Anavumilia. Fakana khairan lahu, na kule kuvumilia mitihani inapomfika nako vile vile ni kheri. Tusije tukawa waumini kama wale aliyowazungumza Mwenyezi Mungu ambao sio waumini. Amewazungumza kina nani? Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Sie tusiwe sifa hiyo eh? Kwamba ukipata shari wewe Unguja nzima inafahamu mwaka huu fulani kapata shari kwa kelele unazopiga, lakini Mungu akikutupia fupa, Allahu akbar, unapanda tinted wasikuone watu wa meli nne uliokuwa unacheza nao karata, maana watakuomba lifti au watakwambia hey, mzee hatujapata kahawa. Unaona tabu, unapandisha manua hiyo eh? Unazuia. Illa almusallina, isipokuwa watu wenye kuswali hawawi na tabia hizo. Na ukimwona mtu anaswali alafu anakuwa na tabia hizo, basi huyo siye hajaswali. Ushafahamu? Mtu anayeswali hawi manua, mtu anayeswali hawe halua, mtu anayeswali hawi jazua. Sio sifa zake kwa maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Alladhina hum ala salatihim daimuna, ile si ndio? Illa almusallina alladhina hum ala salatihim, wanaoishi na swala, wanadumu na swala. Sio swala ya kudumu nayo ni kuja msikitini. Kule tunakotoka nje kule ndio tunakotakiwa tudumu na swala. Ukiwa ofisini udumu na swala. Kuna mwanafunzi wangu mmoja jana ananilalamikia, mwalimu, napata tabu. Unapata tabu ya nini? Kuna mkurugenzi mmoja, faya subhanallah, ananisumbua. Nitakupatia wewe mipango ya kwenda zile semina za kutoka, utakwenda Arusha, utakwenda Dodoma, lakini sasa huwezi kwenda Dodoma kabla umefahamu. Subhanallah, we wake wa wenzio, kwa sababu Mungu kakupa cheo. Mi nataka ukufike ujumbe huo, sikujui, lakini nataka ukufike ujumbe huo. Mungu atakuvua hapo, uwadhalilishe wake za watu. Subhanallah. Alafu anaingia msikitini huyo eh? Anaingia msikitini hivyo. Tayib, rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'mini kamathali zar'i, mfano wa muumini ni kama vile mmea, zar'i. La tazalu riyahu, hauachi kuwa zile pepo, riyahu jamu haziachi kuwa pepo, tufiuhu lile ule mmea unapulizwa pulizwa, kama kuna mavumbi, upepo ukija unausafisha, upepo ukija unausafisha.
Wala yazalu lmuminu yusibuhu lbalau, na muumini naye madamu yuko hai haitamuepuka mitihani, kama ilivyokuwa upepo unaipiga ile mimea kuikung'uta mavumbi na wadudu waharibifu, basi na mwanadamu muumini ile misiba na mitihani inayokuja inakuja kwa lengo la kumsafisha. Shafahamu? Ehe, kaumwa leo jino, jino hilo limeletwa, kuna kijidhambi Mungu anataka amsafishe. Leo sijui kafikwa na tatizo fulani, tatizo hilo limeletwa ili huyu muumini awe safi. Ndio maana yake hadithi, eh? Tayib. Kwa hivyo anatuambia hivyo Bwana Mtume, wala yazalu lmuminu yusibuhu lbalau, muumini asifikirie kwamba mitihani itamuepuka, haiwezi kumuepuka mtihani. Na ndio maana katika Al-Baqara akatangaza kabisa, wala nabuluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna. Kwa hivyo mitihani waumini ni yao. Tayib, in aswa wapi tupo? Wa mathalul munafiqi, na mfano wa mnafiki, kamathali shajaratil arzi, kama mfano wa mti unaoitwa ardhi. La tahtazu hatta tuhsada, mti huu unazaa mpaka kufika kuvunwa, hautikisiki yale matunda yake kwa upepo, eh? Mti huu tuufanye kama mfenesi vile, umefahamu? Yale mafenesi ukija upepo haendi hivi bwana, eh? Ndo yameshalala katika lile gogo lake, hata lile lililoza katikati linaning'inia. Sio upepo huu wa kawaida kwamba mfenesi ule, mafenesi yatakuwa yanafanya nini, yanapeperuka kama hivi. Hapana, mpaka yanafika kuvunwa. Basi na mnafiki naye hata ikija mitihani kwake haimsafishi yeye, atafikwa na mitihani, atafikwa na shida, lakini mimi hawanipendi, mtaani hapa nitahama, watu mimi wamenichukia, watu mimi hivi. Basi badala ya kusamehewa ndio anaongeza majizigo.